Nadhani nianze kwamba kutokana na mechi iliyopita tumeona mapungufu yaliyotokea na ndio mabadiliko angalau tuweza kufanya katika mechi yetu ya leo, kwamba angalau tuone yale mapungufu. Kuna wachezaji wanaweza kubadili katika na position hizo, na tuone hawa je, wanakwenda vipi, wanaziba yale mapungufu ambayo wenzao walikuwa nayo, na imetokea hiyo imesaidia kidogo kwa wachezaji kuwa makini. Kama defense hatukuweza kupata shida sana, tumeweza kufanya makosa mawili matatu, lakini tukaweza kuziba kutokana na jinsi tulivyojipanga. Kwa hiyo ujipangaji ulikuwa mzuri, lakini bado na insist kwamba pamoja na yote kwamba bado tunatengeneza nafasi, hatuwezi kuutilize. Kwa hiyo kama mwalimu huwezi kusema leo na kesho hii kazi, hata Yerusalemu hajajengwa siku moja. Kwa hiyo mimi kama mwalimu sita give up, ni kuhakikisha naendelea kufanya mazoezi na kufanya marekebisho katika sehemu ya umalizaji ili tuweze kupata magoli mengi. Game huwezi kucheza dakika 90 kupapa pa mbio, haiwezekani, sio mpira huu, unakuwa chuma robot. Lakini kama mchezaji ambaye anacheza lazima kuna kati transition, kuna balance, kuna kuweza kurelay, kuna kufanya kikuu, ukae na mpira ili uweze kurecover ile energy uliyopoteza. Kwa hiyo hiyo yote ni mipango ya mechi kwamba twende tukashambulia alafu baadaye turudi, kwa sababu toka dakika ya kwanza tumeshinda kwenye goli la opponent. Kwa hiyo kwenda na kurudi nyuma si swala la kwamba kuna uhusiano na upepo au nini, ni mipango ambayo inamsaidia mchezaji kutunza ile energy ambayo aliitumia, energy sources ambayo ya kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu zetu, kwa sababu biashara wameweza kuja nyuma kujilinda, alafu wanatumia counter. Na sisi tuweza kufanya the same kwamba okay, nao walikuja na sisi tuna pause, tutakwenda. Kwa hiyo ndio unaona kama wanashambulia, tulikuwa tunawakaribisha ili tuweze kutumia nyuma ya migongo yao kuweza kushambulia.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Wachezaji wamesajiliwa wengi Yanga wapo na wana nafasi ya kucheza kama wachezaji wengine wote. Kwa hiyo mimi namtumia mchezaji kwa mahitaji ya mechi. Ninja kama umemwona wewe hivyo ulivyomuona, ni hicho ndicho tukitaka kutoka kwake. Anaweza akacheza sana mipira ya juu, anaweza akawa kwa wakati kwenye eneo la ulinzi. Vile vile amejaribu kuficha makosa ya beki mwenzake anapocheza. Kwa hiyo advantage ya Ninja ni hiyo. Kwa hiyo Job hatukuweza kumuona kucheza diki, lakini leo nimemwambia na kuamini nenda akacheze mpira, kwa sababu tuliko kutoa tuliona una kitu ambayo unaweza kusaidia Yanga. Yanga ni mechi ya kwanza kwake, lakini nimwambia hapana, una experience wewe, umecheza ligi kuu muda mrefu. Kwa hiyo ninachokupa imani ni kwamba nenda kacheze. Amenionyesha kama mwalimu, mimi umenipa nafasi naweza nikaitumikia. Kwa hiyo kuna makosa ambayo amefanya mawili matatu ambayo kama mwalimu na mechi ya kwanza mimi nasema is okay. Kwake is okay. Kwa hiyo kwangu mimi nitaenda kufanya correction katika upande huo.
Bonus question iwe fupi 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 fupi.
Kwa kifupi, siku ya kwanza nilikuuliza Chamazi, uliniambia ana fit zaidi kucheza kutokea pembeni, lakini leo ume surprise umemwanzisha kama kiungo wa mshambuliaji.
Ndio nasema. Basi ni mahitaji ya mechi, na mimi mwalimu najua leo mechi mchezaji huyu naweza kumtumia hivi, kwa sababu yule ana nature na kiungo na ana jicho la kuweza kuona. Kwa hiyo ukimpa nafasi nyingi ya kucheza katikati, anaweza kafanya kama alichokifanya leo. Kwa hiyo unaona leo hatukuwa na mapungufu mengi, hatukuwa tunaweza tukacheza sana mpira katikati. Kila tukipata mpira unaweza kuchukua sekunde chache sana kuufikisha katika zone ya tatu. Kwa hiyo ni hilo advantage ya Carlinhos, anaweza akacheza. Kwa hiyo anacheza namba 8, akacheza pembeni na second striker anaiweza kabisa.
Asante mwalimu.